Hali ya soko la Babati hasa upande wa paa la soko hilo imeendelea kuwa mbaya kutokana na paa hilo kuwa chakavu na kutishia usalama wa wafanyabiashara sokoni hapo. Akizungumza na EATV, mwenyekiti wa soko hilo Tadei Msimbe amesema paa la soko hilo kipindi cha mvua hali inakuwa mbaya kutokana na kuvuja, huku akieleza kwamba kipindi cha upepo mkali paa hilo limekuwa likitikisika na kutaka kudondoka.
Paa lishaanza kuvuja na baadhi ya kenje zishaanza kuharibika. Sasa hapa kuna watu, sisi tunatakiwa tulinde usalama wa wafanyabiashara na pia vile na wateja wanaoingia ndani ya soko. Sasa soko kama linavuja au hata ikitokea siku si limebomoka huko juu, ina maana kwamba atakaoathirika sio wafanyabiashara tu. Kwa hiyo nina barua rasmi ambayo niliandika kwa afisa masoko, nakala ikienda kwa serikali za mitaa, nakala kwa katibu kata kama ilivyokuwa taratibu, nikielezea tatizo hilo toka mwaka juzi. Na niliambiwa kwamba litashughulikiwa kulingana na bajeti ilivyo, lakini mpaka sasa hivi hakuna mrejesho ambao nishaupata, na tumefuatilia mpaka nimechoka. Lakini kwa sasa hivi hatua ya mwisho kabisa tulifikia, alitumwa mhandisi, ndio hatua ya mwisho kabisa. Baada ya hapo mwendelezo si ujui.
Tuendelee na Kurasa. Jamii imetakiwa kuvunja ukimya na kutoonea haya na kutoa taarifa ya ukatili wa kijinsia ambao umeshamiri miongoni mwa jamii, na hivyo ametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia ili kukomesha vitendo vya ukatili katika jamii. Kukosekana kwa ushirikiano unaothubutu kwa jamii ni miongoni mwa sababu zinazoelezwa kuchangia kuwapo kwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika jamii. Na hapa Salmo Irigo ambaye ni mkaguzi wa polisi wilaya ya Mtwara anaeleza namna ambavyo hali hiyo imekuwa kikwazo kwa jeshi la polisi.
Kukosa ushirikiano kwa baadhi ya wananchi, sio wote, baadhi yao bado, kama tunavyojua vitendo vya unyanyasaji vinafanywa na watu wa karibu. Kwa hiyo bado baadhi ya wananchi wanakosa kuthubutu, bado hawajawa na uthubutu wa kuwasema wale watu ambao wanafanya vitendo hivi. Hivyo kupitia maneno yangu haya, ni wasihi wakina mama wote ambao mko hapa na hata wakina baba, niwaombeni sana tuvunje ukimya.
Kila siku tunaona kwenye vyombo vya habari huwa wanatangaza mama kamfanyia hiki mtoto, mama amemfanyia hiki mtoto. Lakini kwa nini watu wanaogopa kwenda kwenye dawati la jinsia ama kutoa ushahidi sehemu husika? Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Cha kwanza kabisa ni uoga. Naweza nikasema uoga kwa sababu moja. Wengi wanaogopa kwenda kutoa ushahidi, tunaogopa tutauliza maswali, tutafuatiliwa, ilikuwaje.
Sababu kubwa ambayo inapelekea watu kushindwa kwenda kutoa ushahidi, kwanza, kujenga uhasama na watenda makosa. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani leo ukienda kutoa wewe ushahidi, kesho watasema ah, ndo yeye, basi sawa, wataishi na wewe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya Tigo Tanzania kupitia mfumo wake wa huduma za kifedha wa Tigo Pesa umezindua promosheni mpya ya wiki 5 inayojulikana kwa jina la Pesa Mwa Mwina Tigo Pesa, ambayo itawezesha wateja wa Tigo Pesa kuondoka na zawadi za fedha taslimu hadi milioni 325. Akizungumza katika uzinduzi wa promosheni hii, afisa mkuu wa Tigo Pesa Bi Angelica Pesha amesema kuwa Tigo Pesa kwa miaka mingi imechangia katika ajenda za kitaifa ya ujumuishi wa kifedha na kupitia bidhaa na huduma za kibunifu zinazomlenga mteja kufikisha huduma thabiti za kifedha kwa zaidi ya wateja milioni 9.
Tunaendelea kuwaletea huduma na bidhaa mbalimbali, na leo tuko hapa kuambia pesa Mwamwi na Tigo Pesa. Mwamwi ni nini? Hii ni promotion ambayo inalenga kuwatengeneza mamilionea, kuwapa chance ya kuingia kwenye draw maalum. Kampeni hii ni kampeni maalum itakayo run for 5 weeks. Tutakuwa tuna washindi kila wiki, washindi zaidi ya 20 watashinda milioni 2 kila wiki. Kutakuwa kuna washindi 10 wa milioni 10 na pia mshindi mkuu mwishoni mwa promotion hii atashinda milioni 25. Kwa hiyo wateja wetu wa Tigo Pesa watakaofanya miamala mbalimbali kama vile kupokea pesa kutoka mitandao mingine, kutuma pesa kwa mtumiaji wa Tigo, kulipia bili mbalimbali, unapata chance ya kuingia kwenye draw ya kupata mamilioni ya pesa, na kutakuwa kuna washindi zaidi ya 111.